Hizi ndovu zimekuwa zikiathiri watu wa hapa Embu County na wale wanaishi pamoja na wanyama, na pia wamekuwa wengi mpaka wameanza kuathiri hizi vituo tumeona hapa za kutengenezea stima. Ndio maana tunajaribu kuwaondoa hapa tuweze kuwa na management na conservation ile inafaa ya wanyama. Serikali imetilia maanani sana compensation ya wale wameathiriwa. Tuko na mipango kadhaa. Wakati huu tumeweza kuactivate zile county wildlife compensation committees kwa kila county. Tumeanza hivyo ili tuweze kupata zile details, majina, ndio tuweze kuanza huo mpango. Pia tumeweka hii compensation katika mtandao wa dijitali ili tuweze kuifanya accuracy na tuweze kutoa yale majina ambayo haifai kuwa kwa hiyo list. Kwa hivyo ni kuhakikishia kila mtu na pia wakaazi wa Embu kwamba tunatilia maanani jambo la compensation na tutashirikiana na hao ndio siku zijazo tuanze kufanya hiyo compensation.
Sana. Mwea Game Reserve inatakiwa kuwa na ndovu 50 in number, lakini sasa wamefika over 150. Kwa hivyo imekuwa hatari hata kwa wananchi ambao wanaishi karibu na hiyo game reserve, kwa sababu wengi wao wametoka nje ya game reserve na wakaanza kuwa hatari kwa wananchi na chakula zile wamepanda kwa mashamba yao. Kwa hivyo waziri wa tourism Mheshimiwa Rebecca Miano ameweza kuja hapa wakiwa na Director General wa KWS ndio tuanze hiyo process ya kuwachukua hao ndovu na kuwapeleka kwingine. Kwa hivyo hiyo ndio tumekuja kushuhudia, pia tukiongea vile tutaweza kufungua Mwea Game Reserve kwa tourism iwe inaweza kusaidia wananchi wa Embu County na Kenya mzima, kwa sababu ni game reserve ambayo haijatumika hata kidogo, haina watalii. Kwa hivyo pia tunaongea mambo ya vile tutaweza kufungua hiyo game reserve kwa watalii, na ni